Kwani ulitumwa nini? Ulitumwa kwenda kupakua?
Kwani unataka nini?
Yaani nipike mimi uje upakue wewe nani? Wewe nani kwani?
Nimempakulia mume wangu, alikuwa ana njaa.
Yaani nipike mimi uje upakue wewe nani? Wewe nani unajikuta?
Nimempakulia mume wangu.
Nipike mimi uje upakue unatafuta nini? Kwani hujaenda kupika mwenyewe? Eh?
Kwani umechelewa kumpakulia chakula?
Wewe zamu yako na kuingiliaga. Zamu yako na kuingilia.
Nisikilize. Umepika chakula umeenda kulala, nikusubiri wewe nani?
Nimepika ndio. Umepika wewe paka upakue, umepika wewe.
Ungekuwa na shida ya mume wako ungepakua mapema. Nimepika mwenyewe.
Wewe ndio umepika.
Kwani unataka nini?
Wewe ndio umepika.
Ngoja
Maisha hapa
Wewe
kwanza nyie.
kuonyesha hapa.
ongea na mkeo unapika mimi anaja anapakua anatafuta nini? Kwani mimi zamu yake mbona simuingilii?
Msinyosheane. Wewe! Msinyosheane babu nyinyi. Zura, tatizo gani jamani? Mnapiga makelele watoto na wasikii jamani wake zangu. Hizo nini?
Mwanamke wako huyu napika mimi anakuja anapakua.
Kaka.
Unapakua unajikuta nani kwani wewe unajikuta nani?
Ngoja basi Maimuna, hebu nisikilizeni basi jamani.
Wewe nani?
Zura, jamani.
Alafu usinizoee wewe dada wewe.
Zura, msubiri basi jamani. Ah, Zura.
Unijui.
Ongea na mke wako sisi nikapika mimi chakula akaja kupakua yeye.
Hebu ngoja. Shida nini jamani? Shida nini mtanisesha mapema?
We!
We Zura.
Chakula nimepakua, nimempakulia mume wangu.
Nitawapiga nyinyi.
Ongea na mkeo sisi nikapika mimi akaja kupakua yeye, kwani
Ah. Jamani.
Nimempakulia mume wangu.
kapika yeye zamu yake.
Jamani ngoja kwa jamani hivi chakula jana kula kweli sijako chakula. Mbona mnakuwa hivyo? Mnataka je kinipalie nife? Eh? Wake nyinyi jamani ndio kwanza ni wanawake wawili. Yaani kiona wanawake nyinyi mtakuja kuuana humu ndani.
Ndio.
Hebu sitaki makelele. Sitaki makelele. Wewe ushapika, ushapakua. Ni vitu vya kukaa na kuongea na kuelewana.
Mbona mizamu yake simuingilii, zamu yake mbona simuingilii mimi?
Maimuna, Maimuna, hebu naomba Zura basi subiri jamani, mama watoto jamani, mbona hey!
Kuna shida gani? Au unataka nini? Au kimekuma nini? Kimekuma nini?
Pumbavu nyinyi. Nikiongea nataka nisikilizwe. Sawa? Wewe ndani. Ndani. Ah, wewe ndani.
Mwambie mke wako sio ananyosha kidole.
Nije huko, nije huko. Ah, ingieni mundani mpigane. Na siwaachi ni uweni. Pumbavu. Mke wangu Maimuna. Hivi pale mlikuwa mnafanya kitu gani kile? Yaani kabisa mnagombana mtaa mzima, watu wanajua kabisa kwa Sheutuli wote wanagombana, tena wake zake.
Mume wangu, lakini yule binti anadharau. Ujue saa mimi ndo nilikubali na nililizia kuongeza mke wa pili, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini yule binti anadharau. Maana siwezi nikamkaribisha kwenye ndoa afu yeye akaja kuletea dharau mimi.
Hata kama Maimuna, wewe ni mkubwa kuliko yule. Na kitu usichokijua wewe tayari umeshakomaa katika ndoa. Kama kuna kitu amekufanya ambacho hujakipenda, ulitakiwa unifuate mume wangu. Mke mdogo kafanya 1 2 3, mimi ningemwadhibu.
Ila yule binti na matatizo mume wangu, kwa sababu mle ndani tumewekeana kila mtu na zamu yake. Sasa kwani aje aingilie majukumu yangu, nipike mimi, anapakua yeye, inakuwa na maana gani?
Maimuna nisikilize. Wewe ndo mkubwa. Maimuna, wewe tayari ushakomaa katika ndoa. Hupaswi kugombana na yule binti. Yule ndo kwanza ana miezi 4 katika hii ndoa. Sasa kama kakakosea, wewe utakiwa unifuate mimi mume wangu. Zura amenikosea.
Yaani kwangu mimi haina shida, afu ndoa shaka. Shida inakuja kwa huyo binti. Ongea naye mume wangu, mimi sitaweza kukaa chini na kuanza kila siku kupigizana kelele na yule pale. Kila siku mimi naamka na yeye, kila siku, kila siku, manake nini? Ukiangalia ni binti mdogo, afu mimi ndo nimemkaribisha. Yaani mpaka sasa mimi naweza kujuta.
Hebu nisikilize Maimuna. Unajua ukubwa siku zote ni jalala, mke wangu. Kama amekukosea na yule ni mdogo wako, mdogo kwako, ulitaka yaani unajua kuna namna ya kuelekezana, lakini sio kwa staili ambayo nimekuta mnaongea pale. Ule ni mzozano. Mnafukuza riziki katika nyumba Maimuna. Kweli wake wa Sheutuli mnagombana kiasi kile? Mnanyoshana vidole. Mabinti wa Kiislamu. Ya Rabbi. Hebu nisikilize. Sitaki hichi kitu kijirudie, tafadhali na kuomba. Na baadaye nahitaji muonane, muombane msamaha na mimi nitakuwepo.
Labda niombe
Sasa Maimuna, mkitaka kufanya hivyo ndo mambo yanazidi kuwa mengi. Mbona jamani mimi nimeshindwa
mume wangu mimi mkubwa, yule pale binti mdogo, siwezi nikafika nikaanza kujishusha mbele yake. Mimi dada yake, afu mbali na dada yake kanikuta kwenye ndoa yangu tayari, na mimi ndo nimemkaribisha nyumbani kwangu, eh? Yeye ndo atakiwa niombe msamaha, sio mimi.
Baadaye nitakutanisha. Na sitaki utokee ugomvi wa aina yoyote ile. Tumeelewana?
Ila ongea na mkeo, ipo siku utakuja ukute ndani nimemchakaza.
Sasa mambo ndo siyataki hayo. Yaani siku nikikuta mnapigana nitawatia bakora wote nyinyi. Sitaki hayo mambo. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Afu kucha zako
Ndio mnisafishe. Kama mkina nini naongeza mke wa tatu.
Ah, oh, sio kweli.
Zura. Unajua Mlichokifanya leo mimi sijakipenda.
Nisamehe mume wangu.
Mimi nimekusamea tayari. Tatizo ni nini?
Shida ipo kwa mke wako. Ni kweli mimi tulikuwa tunaishi vizuri, lakini sasa hivi amebadilika, sielewi tatizo nini. Sijui hata ana shida gani, amebadilika tu ghafla.
Zuhura mke wangu, nina upendo sana na nyinyi na mnalijua hilo, lakini kwa tabia mlioonyesha leo mimi mmenikwaza. Heshima yangu hapa mtaani Zuhura ni kubwa. Kuna wazee wangapi hapa? Kuna wazee wangapi? Lakini kwa nini wadhifa hapa mtaani nimepewa mimi? Kwa sababu mimi nina hekima na busara. Sasa leo wazee wanakuja kusikia kwamba Sheuturi nyumbani kwake wake zake wanapigana. Nitoka katika fungu gani mimi? Mimi sijapenda.
Eneo mume wangu juu. Mimi mpaka kuongea leo nishamchoka. Yaani ukiondoka tu huku nyuma, nikiwa nimeenda kuoga ananimwagia maji, nikifanya hichi anatia masinki, ananiongelesha kwa ukali.
Ina maana Maimuna ndo kafikia huku?
Ndio.
Hebu nisikilize Zuhura. Maimuna mimi namjua vizuri. Ana vijitabia fulani vidogo vidogo ambavyo kibinadamu kuna muda anatakiwa mvumiliane. Na kama shida imekuwa ni kubwa mpaka ameshindwa kuelewana, mtakiwa muifikishe kwangu, mimi ndo mume wenu. Sasa mkiwa mnapigana pigana vile nje, heshima yangu inapungua Zuhura. Na wewe unalijua hilo, mimi naheshimika sana hapa mtaani. Sasa basi, baadaye nina kikao na nyinyi, nahitaji muombane msamaha. Ili haya matatizo isitaki kuona hapa katikati kuna bifu. Nyinyi ni wake zangu. Sasa nitaishi vipi na ndani mkiwa mnagombana jamani? Umenielewa?
Lakini umwambie mkeo aache hayo manyanyaso. Mimi mwenzetu kwetu, unajua kabisa maisha ya kwetu. Nilikuwa naishi vizuri, maisha sijazoea kwanza kukaa na gombana na watu, siwezi.
Hilo limeisha mke wangu. Unajua nakupenda sana Zuhura. Yaani ukiwa unasikitika mimi roho yangu inanyongoroka, inaungua moto. Yaani ya Rabbi. Hebu naomba mambo muyamalize basi. Tuwe na amani ndani kama zamani. Tucheke, tufurahi, ndio raha ya ndoa. Mkiwa mnagombana hata riziki zinahama humu ndani, malaika wa haida sogelei hapa.
Lakini mume wangu nikombe kitu. Mimi hapa kwa kweli siwezi kukaa.
Sasa unataka kae wapi?
Mimi nataka nihame hapa. Mimi siwezi kukaa na mwanamke ambaye ana kisilani, muda wote kanunia. Hatuna amani, kama tupo uwanja wa vita. Mimi sijazoea.
Sawa, hebu niachie hilo swala, nitalifanyia kazi. Sawa. Mzee wangu, kwanza pole kwa kukusumbua, maana nilitakiwa mimi ndo nije nyumbani kwako, lakini kwa heshima yako wewe umeamua kufunga safari na kuja kwangu. Niseme kwanza karibu sana mzee.
Mimi na mzee wako mzee Matutu ni marafiki. Kwa hiyo sasa majukumu yako yote ya ndoa, mambo ya wake nini aliniachia. Sasa siwezi nikakuacha wewe unatangatanga, unayatia mpula. Siwezi kukuacha unayatia mpula. Lazima nikusimamie.
Niseme kwanza nashukuru sana.
Tena.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na swala la wake zangu, nadhani wewe ulikuwa mstari wa mbele sana kipindi mimi nataka kumuoa Zuhura mke wangu wa pili, na ukaniambia mjukuu wangu shikilia hapo hapo na kikaa vizuri, ongeza watatu, ongeza na wanne, wewe huyo. Lakini sasa hivi mzee Sabuni, ndoa yangu imekuwa na changamoto. Yaani huwezi amini, leo wake zangu mtaa mzima huu wamenidhalilisha. Asubuhi wanaamka wanashikana mashati hapa nyumbani kweli. Yaani naonekana sasa Sheuturi na nashindwa sasa kuwatuliza wake zangu. Na ni kitu ambacho sio kweli. Mimi siwaleagi hivyo, na najaribu kuwa katika misingi, jamani, nyinyi ni mabinti wa Kiislamu, lakini pia hebu ndoa zinataka misingi hii na hii na hii, najaribu kuweka vizuri. Lakini huwezi amini leo amenivua nguo. Nikasema hichi kitu, hebu ngoja kwanza nionane na mzee wangu. Nijaribu kumwomba ushauri nifanyeje? Wake zangu wote nawapenda.
Sikiliza. Wake wawili sio mchezo. Wake wawili wana changamoto. Utaona visanga vingi hapo bado hapo.
Yaani hapo bado vita inaendelea.
Sasa mimi nifanyaje mzee wangu? Maana mimi katika haya mambo ni mgeni mimi. Yaani unajua kuna muda nasema kuna raha yake akiwa hili, kuna muda mwingine naona tena ndo kama nimejiingiza katika vita.
Wewe hujaingia kwenye vita. Ila wewe sasa hivi bado lena. Yaani kama dereva anajifunza gari, wewe lena sasa hivi.
Ndio.
Unajifunza gari. Sasa hilo jina la mzee la Sheikh Utuli sio kwamba ulipewa tu na mzee wako hivi hivi. Litumie vizuri. Tumia Utuli. Wanawake watakiwa tuishi nao kwa akili. Wewe ugomvi kidogo tu umekasirika, bado atakuja mabalaa. 1 jumsha 1 ngapi?
2 mzee wangu.
2 jumsha 2 Sasa 5 jumsha 5 ngapi?
4. 10.
Sasa mimi nilikuwa na wake 10. Wanawake ni mama zetu, lazima uishi nao kwa akili.
Najaribu kukuelewa mzee wangu. Najaribu sana kukuelewa, lakini najaribu kufikiria leo nafanya haya mambo, mimi nipo ndani. Ningekuwa sipo ingekuwaje? Mimi nadhani nitafuata ushauri wako. Kama nikiona migogoro inazidi kuwa mikubwa itabidi niwahamishe.
Yaani ukiona mambo yashakuwa makubwa, akili imenoki, hamisha mmoja mmoja abaki.
Basi sawa. Mimi nadhani ningekusindikiza kwenye kahawa kidogo, nikakulipia kidogo hata vikombe viwili vitatu.
Wewe Bwana rekebisha hata 100 hapo na hata 200 huna hapo.
Ndio tunakwenda wote mzee Sabuni, ushaanza mambo yako.
Wewe mimi kutoka hapo wake zako hapo ndani itakuwa balaa bwana, wewe dondosha 200 hiyo.
Au nawaacha ili waendelee kuwekana sawa. Mimi na wewe tu tukanywe kahawa mzee Sabuni. Na vitu vingi vya kuongea hapa nyumbani tena papasha kupasha pashenge ibilisi hapa.
Basi twende tukanywe kahawa hiyo.
Chakula hichi napompelekea mume wangu Sheutuli, atapokula anipende mimi, amchukie mke mkubwa, anionyeshe mapenzi ya dhati. Yaani kila ninachomwambia anisikilize. Naomba chakula hichi nachompelekea, kila nitachosema, kila nitachoongea, mke mkubwa asipewe nafasi ya kusikilizwa, na kila ninachofanya kionekane kibaya.
Zuhura, unamloga mume wetu? Astaghfirullah.
Mke wangu. Bizura. Bizura. Mbona lia?
Mume wangu mimi maisha nishachoka. Yaani mke wako umeondoka tu, mke wako kanipiga.
Mmepigana tena. Nyinyi wanawake mna matatizo gani Zuhura?
Mimi sijui yeye kanikuta tu nimekaa kaanza kunipiga. Mimi maisha nishachoka, mwisho siku nitakuja kufa humu ndani.
Hivi Maimuna na akili gani? Kwa sasa mimi nitakuwa sitoki hapa nyumbani, waende nyinyi watu wazima wenye akili. Jamani kweli? Hebu badilikeni basi wake zangu jamani. Umemfanya nini?
Sijui mwenyewe kisa nini. Mimi mke wako ananichukia, mke wako hanipendi. Kila siku nakwambia mke wako hanipendi.
Lakini jamani, hivi vitu mimi nimetoka kuviongea muda si mrefu, mbona mnataka kuniua nyinyi wanawake? Eh?
Mume wangu mimi bora nihame hapa. Mimi nihamishe tu, nitakuja kufa humu ndani. Asa ukiwepo nakaa na amani, ukiondoka tu naanza kupigwa. Mimi sijazoea maisha haya.
Yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Maimuna! Huyu Maimuna na. Hebu sikiliza, nyamaza, nyamaza. Subiri. Nyamaza. Wewe Maimuna! Maimuna!
Ngoja leo tuone. Jifanye mjanja, sijui ataongea nini, shenzi.
Maimuna! Njoo, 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 shuka, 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 shuka hapa.
Abe mume wangu.
Shenzi wewe. Una akili gani? Jamani, nimetoka sasa hivi hapa nimesema msipigane, msitukanane. Kama mwenzio amekukosea nifuate mimi niambie.
Kwa maana nimekaa hapo kwa mimi kama chizi, si ndio?
Mimi
Nyoko, ina maana uyui. Sikiliza. Maimuna, kama hii ndio imekushinda nitakupa talaka. Sitaki mnichanganye, sitaki.
Mbona mimi sijapigana na mtu?
Mjinga wewe. Wewe umemtukana mwenzio umempiga Zura.
Mimi
Nyoko. Sikiliza. Nina vitu vingi vya kufanya. Msinichanganye jamani. Kama umeshindwa kukaa kwenye nyumba, ondoka.
Mume wangu Zura Mungu, mimi sijamgusa hata kidogo.
Nyamaza! Wewe. Wewe. Talaka inakuhusu. Jinga wewe.
Mume wangu lakini yule pale. Sawa. Mungu atanilipia. Sihitaji maji yako, mke mtukufu wa mume wetu.
Wewe unadhani mimi nikuja kukupa maji kweli kabisa? Akili yako na kutuma mimi nikuletee maji. Sikia ngwambie. Kilicholeta kitu hicho. Unaziona hizi drama zote hizi? Ili ni trailer. Movie subirie. Mdomo wako utakuponza.
Kwani Zuhura, nimekukosea kitu gani? Ni kipi nimekufanyia mpaka unanifanyia hivi? Zuhura ni mdogo wangu. Itakiwa mimi nawe tupendane. Tushirikiane tuwe kitu kimoja. Mbona madhaifu yako mimi nakulindia?
Nahisi unijui vizuri mimi nani? Unanionaona tu humu ndani.
Zuhura, hawa ni wanaume tu. Tutaachika sisi, watakuja wengine. Hivi unadhani mimi ningejaribu kumwambia mume wetu kama ulikuwa unamloga atakuchukuliaje?
Mbona umechelewa? Hujamwambia hadi saizi? Mama. Unadhani ukimwambia atakusikiliza kweli? Mume wangu Zura alikuwa anakuloga atakusikiliza? Nasikia nikwambie. Afu ule ulikuwa udi tu kama udi mwingine. Yaani yale marashi tu. Sijui unanielewa? Ukiendelea kunifuatilia, umeona hii nyumba? Utaiona chungu. Upo. Sasa sikia nikwambie. Hata kwanza maji nilikuwa sikuletee. Nilikuwa nimekuja tu.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea.
Pole lakini kwa msiba uliokukuta.
Yaani mpaka nimeshachoka sasa hivi mzee wangu. Kwanza nilijua sitokukuta, ila alhamdulillah nimekukuta. Mzee wangu, yaani kule nyumbani sasa hivi hapaeleweki. Mume wangu amebadilika, amebadilika afu kabadilika tena. Hanisikii, hanisikilizi chochote nachokitaka. Yaani tangu ule binti amekuja pale nyumbani ni matatizo juu ya matatizo. Yaani mume wangu amebadilika sana. Yaani mpaka nimefikia hatua kuja kukwambia wewe, japo nipe hata ushauri. Maana shinda nifanye kitu gani?
Ala. Kwanza niseme pole. Pole sana. Na kitu kingine ambacho hujakijua, ndoa sio mchezo mchezo. Hasa hizi ndoa za wake wenza. Sio, unanielewa? Nilichokuja kugundua kwamba wewe sio kwamba mume wako hakupendi, ila kuna vitu una mismisi hapo kati. Umeelewa? Cha msingi na cha mbolea kazia, kaza uzi pale. Yaani ukiona mambo yanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Umeelewa? Wewe kaza ile ndoa umeanzisha wewe, na wewe ndio bi mkubwa. Alafu huyu mke wa pili anachokifanya anatumia madhaifu yako. Anaona ukilegalega anapita na wewe. Ukilegalega anapita na wewe. Kikubwa na chambolea, wewe kazia, ongeza vitu mahaba.
Si unanielewa na unanifahamu hapa? Ongeza mahaba. Yaani ifikie kipindi mme wako akitaka na kuibia siri, hamna anayemwambia. Ikifika kipindi mme wako anakwenda kukoga, chukua biligilani, Abdalla Yasini, hiliki, mchai chai, weka kwenye maji akakoge. Akitoka kama amepulizwa perfume vile. Sasa wewe chukua maji yako mikavu uone kama atakupenda. Mke wa pili anatumia ujanja. Yule ukimtazama kwa haraka haraka anaitwa nani yule nani? Nani? Zula huyu. Ukimwangalia vimacho vyake ni wizi mtupu. Ana mbinu za kivita. Na ndio maana mme wako anakuona legelege, unalegea, una habari, una mapya. Kikubwa wewe ongeza mahaba. Si unanielewa? Mama usipoe, penzi jipya hilo.
Kweli.
Sasa sija kakuacha kinyonge eti uonekane wewe hauna maana, na wakati wewe ndio mke wa kwanza umefungua ndoa, yeye amekuja kujishikiza tu pale. Alafu ikiwezekana tukamloge uende kwa mganga, mambo atakaa nyepe nyepe. Lakini kabla huko tutulize kwanza boli, nisikize mimi. Na swala la mme wako tamuita, tazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa?
Na tashukuru sana, utakuwa umenisaidia kama ukiongea naye.
Hapa mwisho wa leli Kigoma, mwisho wa leli hapa. Ataka vizuri utashangaa wewe. Sasa Maimuna, ujue mimi saa hizi mwenzako na ukaka sielewi. Nikipitia huku sielewi, nikipitia huku sielewi. Natoka nimepanda miti mpaka inakauka inaota tena. Jibu langu hujanipa. Yaani kama unaidai benki vile. Jibu langu vipi bwana?
Sabuni. Mzee Sabuni, unajua kama nakuheshimu sana.
Unataka kuninyima nini sasa?
Wewe ni kama mzee wangu. Siwezi kufanya hicho kitu unachokitaka. Wewe ni sawa na mzee wangu.
Ah. Tatizo lako ndio hilo.
Kwa heri.
We nani we? Sikiliza basi. We Maimuna wewe. Wewe familia yako utakuja kunilaumu mimi. Ukaka nenda kutolea wapi? Hawezi kutolea zizini.
Mume wangu, kwa nini hapa nyumbani tusianze kufuga kuku?
Sio wazo baya. Huo ni uwekezaji. Lakini I say, yaani labda tulime sasa kule chini, kwenye kile kiwanja cha chini tulime, tuwaite vijana waje wajenge mabanda vizuri ili kuzuia kenge. Kuna kenge kule chini wanapita kule. Kweli, yaani unaweza kukuta asubuhi unakuta tu vichwa vya kuku, kuku hakuna.
Ikishindikana hiyo hata kulima mboga mboga.
Ya, hata mboga mboga sio kitu kibaya. Mimi nadhani nitalifanyia kazi hilo swala. Nitalifanyia kazi alafu nione itakuwaje. Kubwa tu ni nyinyi kunipa mimi ushirikiano. So peke yangu sitoweza, nyinyi ndio mtakuwa wasimamizi, muda mwingine mimi nakaa kazi kama za kusafiri kufanyaje kufanyaje, kwa hiyo nyinyi ndio mnipe mimi ushirikiano. Kwa hiyo sio wazo baya, nadhani linaweza likawa linatokea kipato zaidi.
Ndio, au ikishindikana hilo tuanze kulima.
Ya, kilimo nacho ni kizuri mke wangu.
Tupande hata mboga mboga.
Kilimo. Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Nini hiyo?
Talaka yako.
Talaka?
Talaka yako shika. Sasa hujui kama ni talaka? Sikiliza Maimuna. Shika hii talaka. Ukimaliza kuisoma, ingia ndani. Kachukua unachokiona kinakufaa, urudi ulipotoka.
Mbona mimi sijatoka sehemu mbaya?
Umemwaga nani? Yaani unawezaje kutoka kwenye himaya yangu masaa mawili mke wa mtu bila kuaga? Shika! Alafu siku nyingine ndo akili itakukaa vizuri. Una adabu wewe. Heshima una sasa hivi wewe. Yaani ukimaliza nenda ndani kachukua unacho, hata kama hii nyumba ukiona inakufaa ibebe, nenda nayo utajenga nyingine.
Mume wangu. Talaka.
Maimuna, usitake kunijua upande wangu wa pili tafadhali.
Yaani unachana?
Iko kitanda unachokilalia kina kunguni wengi ambao kwa macho ya kawaida huwezi ukakiona, ila ipo siku utajionea.
Mume wangu, kiukweli mimi ya maisha nimeshachoka. Anachonifanyia mkeo ungekuwa unakiona hivi, hata kulia ungelia.
Kumekucha. Kumekucha. Haya. Shida nini?
Shida vyombo. Yaani mke wako kila siku anabadilisha cha kuninyanyasia. Sasa hivi vyombo. Amenikuta naosha vyombo, kaona sijavitakatisha, sijui amevionaje, amekaa chini ameosha. Nikishika chombo chake anakuwa mkali. Siwezi. Tena nimechoka kabisa. Kila siku mume wangu, mke wako afanya hivi, nimechoka. Nachokitaka uninunulie vyombo vyangu vipya.
He. Yaani vyombo vyote vilivyo ndani ni vyombo vingine Zura.
Sivitaki vyombo vyake. Nataka vyombo vyangu
Ah, nitanunua vyombo.
vipya. Alafu sitaki vya plastiki. Nataka vya udongo.
Lakini hivyo vitu ni vya kukaa na kuzungumza Zura. Nyinyi sasa hivi mshakuwa ni familia moja. Jamani, ubavu wangu wa kushoto, ubavu wangu wa kulia. Nyinyi wote ni mwili wangu. Sisi sasa hivi ni mwili mmoja. Sasa jamani, kila siku sasa vyombo jamani, Arabi sasa mimi nafanyaje jamani hapa?
Swali zuri. Nachotaka vyombo vyangu.
Yeye.
Ununulie kabati la vyombo, nijazie vyombo vipya. Sitaki vya zamani, alafu sitaki vya plastiki.
Hey, haki ya Mungu. Ah! Mashakhir zangu na nyinyi oweni, oweni. Oweni. Sawa mke wangu nitanunua.
Ndiyo, sitaki lawama, sitaki kugombana na mtu.
Si unasema mume wangu nyumba mbovu, mume wangu nyumba hii, kwamba mume wangu nitengeneze nyumba pembeni nyumba yangu. Haya.
We mkeo unamjua vizuri kabisa, unamjua. Sitaki ugomvi naye, nataka kabati.
Kabati?
Ndiyo.
Mume wangu, maji ya kuoga tayari.
Aha, maji tayari.
Hivyo mwanamke una shida gani? Kwa hiyo umeona mimi nikikaa naongea na mume wangu nafaidi sana, si ndio?
Ah, Zura kwani anakakosea nini?
Ah, acha niongee. Wewe una shida gani? Mbona mimi wanga sikuingilii kwenye mambo yako?
Mume wangu, maji ya kuoga yako tayari.
Ah, nakuja bwana Bi Maimuna.
Ah, nakusubiri eh.
Anakorabeka nakuja mama.
Kasongea ugali. Unaenda wapi? Hapa utoki.
Mke wangu, naenda kuoga maji atapoa mama yangu.
Acha hapo, utoki hapa.
Kuna muda mnanikosha nyinyi. Haki ya Mungu. Ambao yaani wake zangu hata nikiwa kazini leo inanipo na nawamisi.
Tumbo anaofanya mkeo, si ndio? Yaani unafurahia kabisa. Ah, maswala ndo waga siyataki, siyapendi, sitaki hata kuyasikia.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Mimi nitanunua kabati, nitakununulia vyombo, nitakununulia kila kitu unachokihitaji.
Kweli? Sawa.
Naomba nikaoge maji atapoa Razizi.
Wapi?
Zura jamani. Basi kabati nakununulia leo jioni nikitoka kuoga. Kweli?
Hapa utoki. Utoki.
Haya, ngoja mimi nione.
Unaweza.
Ni uweni. Siwashi ni uweni.
Ah, sasa kuja kujichania huko. Au kuja kujichana mwenyewe.
Mke wangu ndani joto.
Ah bwana. Si ungekaa mle ndani tu jamani. Nguo yenyewe umeivaeje? Sijui yani tatizo haraka haraka na wewe.
Nataka niwahi.
Uwai pesa. Nakula nini mume wangu?
Mume wangu tunakula nini?
Sasa hapo kwani wewe Zura umefuata nini?
Tunakula nini?
Leo zamu yangu.
Wewe pita huko maana mwenyewe mchelei. Njoo kwa huko. Pita huko. Haya. Ehe.
Nyewe mnataka kula nini?
Mimi nakusikiliza wewe. Useme unataka tule nini?
Basi nenda ndani Zuhura.
Nimeuliza tunakula nini?
Wewe kwani zamu yako? Wewe zamu yako kwani kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Wewe ya kwako. Wewe ya kwako. Miguu unataka nini?
Usio nimekaa na mume wangu kelele tu,
Ngo
Wewe cha kwako umekisahau.
kilichokuleta nini hapa? Nimekisahau nini? Ni kitu gani hapa?
Miguu. Alafu nimekuja kumuuliza mume wangu.
Si zamu ya mume wangu, zamu ya kwangu mimi.
Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje? Wewe usinitafute.
jamani, mmesha Kama refa. Yaani wake zangu mimi nisha kama refa sasa. Yaani kidogo ngomvi, kidogo ngomvi. Mimi mtakuja kuniua, sikizeni. Naenda kuemea mwenyewe. Mimi mtakuja kuniwekea sumu nyinyi. Nyinyi baba, nakwambia mwenyewe. Wewe ndani, wewe ndani. Washenzi wakubwa hii. Aji mtalia kuniua.
Kwa jinsi hivyo Miss Chips, hata sitamani kula vyakula vingine hivyo.
Umeagiza chips?
Kwani hutaki chips?
Chips.
Sio chips kavu na wewe chips kuku. Wewe naye
Ah. Hapo sawa.
Udugu. Sasa ndani kuna nguo chafu, utanisaidia basi kufua.
Baadaye.
Wewe tena. Nilijua tu utaniambia hivyo.
Ah, basi sifui.
Wewe tena.
Ah, mimi nilikuwa nakuuliza tu kama sasa hivi mwenzako sitaki kufua.
Kimbia ndani, kimbia ndani. Kaja. Fanya nilivyokuambia.
Sawa.
Mama huyu. Haya, mmeshindaje?
Safi tu.
Mwenzio yuko wapi?
Yuko ndani.
Mshapigana tena.
Amna bwana. Kapumzika tu uko ndani.
Basi sawa, kwa sababu mzigo nimekuja nao mwenyewe, acha nipitilize nao mpaka ndani.
Ingia nayo tu, mimi nimechoka.
Umwa sana nakupenda mpaka nachukua viatu vyako. Mahaba haya. Astaghfirullah.
Nini? Pole.
Chakula amepika nani?
Sio mkeo.
Nani?
Mke mdogo kapika.
Ina maana wewe Zuhura ndio umejaza mapilipili vile na machumvi kwenye mboga, si ndio?
Lakini mume wangu mimi sijajaza pilipili kwenye mboga wala sijatia chumvi. Mume wangu mimi.
Mshenzi wewe. Hivi Zuhura, kama ulikuwa unataka kupika ungeniambia sitaki kupika. Nyinyi wanawake kama mmenichoka. Sawa? Niambieni niwaache, washenzi wakubwa nyinyi.
Ehe, kilichokutuma chakula kitie pilipili, chumvi ndimu nini?
Nimekurahisishia uondoke.
Nilikutuma? Nilikuomba?
Au ulinisikia jina langu nimeita Maimuna, naomba msaada, mume wangu aondoke, niondoke mume wangu au mume wangu aondoke kwangu.
Siku unamsumbua.
Nilikutuma?
Si unataka kuondoka kila siku unamsumbua mume wangu, nataka kuondoka, nataka kuondoka, nataka kuondoka, nataka kuondoka. Sasa nimekurahisishia.
Sasa nilikutuma. Hivi mwanamke mbona unapenda kunitafuta? Nikikaa kimya unapenda kunitafuta niliko kule unitoe. Kwa nini? Eh? Wewe mwanamke mbona tabia hiyo?
Kwa sababu we nani?
Mimi najikuta Zura au queen wa mumeo.
Ah, bwana wewe. Wewe unanifanyia vituko kibao na ninanyamaza?
Unanyamaza si ndio?
Eh.
Sasa sikia nikwambie. Kilichokutuma hicho kielele nini? Eh? Wewe mwanamke mbona una kielele sana? Sikia nikwambie, kwa mwanaume wangu siondoki mpaka nitake mimi. Sio wewe ulikotoka huko ulikozaliwa huko uje nitoe. Umesikia?
Nilikuwa nakurahisishia uondoke, si unataka kuondoka.
Sio jibu. Ningeondoka mwenyewe kama ningetaka kuondoka. Umesikia? Huyo ni wewe.
Hata kila siku unamsumbua mume wangu wa kazi gani uondoke, uondoke, usiondoke?
Wewe kimekutuma nini? Au kimekuwasha nini?
Ah.
Kwenda kuweka chakula chumvi.
Bwana usinichanganye.
Wewe unapenda kunitafuta sana, si ndio? Ili varanga tu ulianza utalivagaa lione na nguo kama mchawi. Na hapa siondoki, utaondoka wewe, utaniacha mbwa wewe. Kuna watu wanawake wengine sijui kama chizi. Huyu atakuwa na uchizi huyu.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha.
Tuana roho ya nabii.
Nisikufuru, zile ndendende tititi umetoboa pakacha.
Hii njia yenyewe kama mto Victoria.
Ila subira, kubali moyo ndo nashindwa, najipa imani, sikufuru, utarudi na utanipenda pia.
Tuana we Matutu we. Matutu.
Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, naomba
We kitu gani kinakuuliza wewe? Yaani umegandamana kwenye mti. Yaani kama unatoa michozi kama mvua za masika. Ah, shida nini baba?
Yaani bora hata nilivyokuona mzee wangu. Yaani nilikuwa natamani nikitoka hapa, nikimaliza kulia, nije nyumbani kwako. Mzee Sabuni, wake zangu nimewachoka. Wale wanawake watakuja kuniua. Yaani naomba mimi na wewe tuongozane, twende nyumbani kwangu. Wale wanawake wote nakwenda kuwapa talaka, siwataki tena. Naomba na wewe ndio ukawe shahidi wa hili. Mimi wakulia kama mpumbavu kwenye miti kama hivi. Mimi wake zangu nimewachoka mzee Sabuni. Yaani bora nilivyokuona, twende nyumbani ukawe shahidi kipindi mimi nawapa wanawake talaka. Nakuomba tuongozane.
Shakuwa balaa.
Yaani nimewachoka wanawake, nimewachoka.
Nimeruka mkojo na kanyaga mavi.
Na mimi nilikuwa nataka nikimaliza kulia nije kwako.
Sasa ungemaliza macho.
Sababu haiwezekani vitu wanavyonifanyia mimi wale wanawake.
Hao wanawake wanatamba nini?
Waacha.
Haujawapikia maini wewe.
Siwataki. Shika talaka yako, shika talaka yako.
Ah, Matutu, wanawake hawachwi hivyo.
Mzee Sabuni. Wewe ujue mimi napata tabu. Hao wanawake watakuja kuniua. Siwataki, nilioa kwa mapenzi yangu na leo naacha kwa mapenzi yangu, na wewe ndio shahidi. Nimewaacha, kila mtu achukue kinachoona kinamfaa aondoke.
Wewe ulichokifanya uko sahihi, lakini kwa muda huu unakosea. Huwezi ukatoa nani nini talaka hizo dabu.
Mimi ndo nimeacha. Yaani mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuacha wanawake hivi.
Wewe hakika unawaacha.
Siwataki ndio.
Sawa Matutu.
Umeona pumbavu anacheka, mimi naongea anacheka. Umeona? Mimi naongea nao anacheka. Umeona kama anadharau?
Ah, kweli anadharau na ukamkojo na kanyaga mavi.
Mume wangu, sio kama tunakuletea dharau. Mimi hapa na mdogo wangu tunapendana sana. Ilikuwa ni mission tu. Ila tunapendana sana.
Mnasemaje nyinyi wapumbavu?
Ilikuwa ni mission tu. Yaani ilikuwa hivi. Mdogo wangu karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani kabisa. Yaani tangu hujafika hapa, mimi habari zako zote ninazo. Picha zako mume wangu alikuwa ananionyesha kila siku. Ananiambia nataka nimuoe binti, nataka nimuoe, ila nataka huyo binti, nikamwambia sawa. Yaani mimi ndo nilizia wewe uje.
Nimekuelewa, asante dada, nashukuru.
Ila sasa mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuombe.
Yeah, mimi nataka mimi na wewe tufanye mishi.
Mission?
Unajua mimi sio nimekwambia uje hapa eh? Mimi ndo nimelizia. Mimi nataka tufanye mishe gani? Mimi nataka mimi na wewe tusielewane. Yaani tuoneshe kwa mwanaume huyu hatuelewani wala hatupendani.
Kivipi?
Hapo. Yaani nataka mimi na wewe tugombane. Yaani sio kama tunagombana kweli, hapana. Tuangalie tu mwanaume atasimama upande upi. Tunafanya kama hatupendani, yaani tunachukiana ndani kila siku vurugu.
Ha, mimi siwezi.
Sasa huwezi kitu gani hapo? Unaweza bwana.
Sijazoea.
Unaweza. Yaani tu wewe unajifanya ni kama ile, yani mimi nikipita hivi umeita vurugu, wewe ukipita hivi mimi naita vurugu hivyo, tunagoma nagomana ni bila sababu za msingi yani. Afu tuone mwanaume atasimama upande upi? Atasimama kwangu au kwako?
Wasiwasi wangu sijazoea kugombana, afu kingine mume wangu anaweza kaniacha.
Yaani shida yangu ipo hivi, nataka niangalie mwanaume atasimama upande wa mwanamke gani, kwa sababu yeye sikataka kwa wanawake wawili. Kwa hiyo nataka hivi yani nijue yani atasimama upande upi.
Ah, sio kweli, nipewe talaka mapema yote. Ndio kwanza nimeolewa.
Huwezi ukachika mdogo wangu, niamini mimi. Niamini mimi. Mimi ndo nilizia uje hapa na mimi ndo nipanga imishi. Huwezi ukachika mdogo wangu. Umeona?
Da.
Taja soko nini?
Tasielewi. Nitajaribu lakini.
Unaweza mdogo wangu, kubali.
Shida kwenye kuongea nitaweza.
Wewe utaweza bwana wewe, nitakufunza basi.
Sawa.
Kweli. Naona nakupenda. Ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo nyinyi mmenifahamu mimi ni mjinga, si ndio? Yaani siku zote hizi mimi mnaniumiza
Matutu. Matutu njoo. Nani ugali mmepika hapo ugali?
Ugali wa nini? Acha ulo. Sasa tu juu kwa juu mzee wangu. Wewe ugali kidogo ugali, kidogo ugali.
Mjioni.
Nipe zangu. Wajinga nyinyi. Ondoka baba. Mimi wake zangu sijawaacha. Nawapenda sana.
Nani mke wako, wake zako wengi? Nani huyu nani?
Huyu Maimuna au Zuhura?
Aha, Maimuna eh?
Yeah.
Sasa Maimuna, vipi jibu langu?
Jibu?
Nauliza majibu, mimi nataka jibu langu bwana.
Jibu la nini?
Nimemtongoza huyu hajanijibu mpaka leo.
Ulimtongoza?
Eh.